Kumbe sio kirahisi.
Sio rahisi.
Tumeona kwamba sio kirahisi kupitia Young Africans.
Yaani Yanga ndo wamekuwa kipimo kwamba kutoka group stage kwenda robo finali sio rahisi.
Young Africans ndo anatoa picha. Young Africans ndo anatupa picha sasa kwamba kumbe kutoka group stage kwenda robo finali sio rahisi.
Yeah. Kwenda robo pagumu.
Mbona Simba alikuwa anafanya hivi? Kumbe Simba alikuwa anafanya vile kwa sababu anajua jinsi ya kucheza ile michezo kwenda robo finali, strategies zake na quality yake aliyokuwa nayo kipindi kile.
Kucheza michezo. Yes.
Kwa hiyo tofauti na Young Africans ambapo wana struggle sana kutoka group stage kwenda robo finali.
Sahihi, sahihi. Inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu sana.
Yaani tunaweza kusema kwamba yani ni mfupa mgumu ambao wanaupitia. Yani wanaushindwa kuutoboa kirahisi. Wanaweza wakafuzu wakaenda, it's okay.
Yes.
Lakini
Kwa misimu ambayo Simba ilikuwa kwenye ubora wake,
ndio.
ilikuwa haiteseki kuingia robo finali kama ambavyo Yanga iliyoko kwenye prime, kwenye ubora wake, ina struggle kuitafuta robo finali. Unakubaliana nao kwa asilimia ngapi au unapingana nao kwa asilimia ngapi kwenye hilo swala?
Nakubaliana nao kwa asilimia zote.
Sawa.
Yeah, kwa asilimia zote. Simba ambayo ilikuwa ipo kwenye ubora wake.
Ipo kwenye peak.
Hivi unajua ukitoa mwaka huu, ukitoa msimu huu 25 26, Simba hajawahi kuishia hatua ya makundi.
Msimu wa 25 26. Nafikiri ndo mara ya kwanza. Yeah.
Simba hajawahi kuishia hatua ya makundi toka ameanza kuingia hatua ya makundi mwaka ile
Kuishia hatua makundi. Yeah. 70 au hii ya juzi 18 19 hapa.
hii ya juzi, yani hii misimu 7 ya juzi, yes. Hii misimu 7 hii ya juzi Simba hajawahi kuishia hatua ya makundi.
Yeah, nakubaliana nawe.
Yes.
That's true. Ni quarter finals, quarter finals.
Yani ukiona ameingia tu group stage, yani atatoka robo finali.
Quarter finals ndio destination. Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni na hapo alikuwa kwenye kiwango chake, yani alikuwa kwenye peak yake.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunaona kwamba akiingia tu kwenye group stage basi huyu tunamkamatia kwenye robo finali.
Ilikuwa kwenye peak yake. Yeah. Tunamhesabia robo finali.
Yes, yeah, imekuwa tofauti sana na Young Africans.
Msimu na Young Africans.
Yeah. Young Africans akiingia group stage hawazi tu kwanza robo finali, anawaza nitapita.
Yeah. Makundi. Na ndio maana wanakaga target ya makundi ujue.
Nitapita.
Hey.
Yaani ni kitu ambacho sijui nini kinawatatiza. Yaani wana struggle sana group stage.
Yeah, kuna kaugumu fulani.
Ukiangalia msimu uliopita
Yeah. Yes.
aliishia hatua ya makundi.
Msimu uliopita ndo walicheza na Mamelodi. Robo finali walicheza msimu ule. Walicheza na Mamelodi msimu ule.
Ya, msimu uliopita ndo walitolewa na MC Alger hatua ya makundi.
Msimu uliopita ndio ule walikuja kutafuta alama moja kwa Mkapa ikashindikana.
Goli moja. Yeah,
Goli moja, yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona hapo ugumu wa kutoka group stage kwenda robo finali kwa Young Africans.
Ugumu wa kutoka group stage. Yeah.
Ya, tofauti na Simba. Simba ilikuwa akishaingia group stage, ya tunajua robo finali uhakika. Yaani ameshafanya robo finali kama vile kunywa maji tu, ni kitu kirahisi sana.
Amenormalize kwenda robo finali. Yeah. Imekuwa kawaida sana.
Lakini kumbe sio kirahisi.
Sio rahisi.
Tumeona kwamba sio kirahisi kupitia Young Africans.
Yaani Yanga ndo wamekuwa kipimo kwamba kutoka group stage kwenda robo finali sio rahisi.
Young Africans ndo anatoa picha. Young Africans ndo anatupa picha sasa kwamba kumbe kutoka group stage kwenda robo finali sio rahisi.
Yeah. Kwenda robo pagumu.
Mbona Simba alikuwa anafanya hivi? Kumbe Simba alikuwa anafanya vile kwa sababu anajua jinsi ya kucheza ile michezo kwenda robo finali, strategies zake na quality yake aliyokuwa nayo kipindi kile.
Kucheza michezo.
Kwa hiyo tofauti na Young Africans ambapo wana struggle sana kutoka group stage kwenda robo finali.
Sahihi, sahihi. Inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu sana.
Yaani tunaweza kusema kwamba yani ni mfupa mgumu ambao wanaupitia. Yaani wanaushindwa kuutoboa kirahisi. Wanaweza wakafuzu wakaenda, it's okay.
Yes.
Lakini kwa nguvu kubwa sana, yani kwa kustruggle, yani mpaka mechi ya mwisho bado ni pagumu.
Yaani mpaka mechi ya sita bado ni pagumu. Gumu sana.
Yeah, kwa hiyo kama sasa msimu uliopita hawakufanikiwa kwenda robo finali.
Hesabu bado ni nyingi. Yeah.
Msimu huu tunaona hesabu bado ni ngumu.
Hesabu bado ni bado ni pagumu sana.
Bado ni ngumu. Kwa hiyo inawezekana pia wasiende msimu huu.
Inawezekana pia wasiende. Yeah.
Kwa hiyo ni inawawia ugumu zaidi, japo wapo kwenye ubora wa kiwango chao. Kwa hiyo hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba Simba akiwa kwenye kiwango chake anakuwa ni hatari zaidi kuliko Young Africans kimataifa.
Yeah. Japokuwa watuelewe wananchi, hatusemi kwamba Yanga sio, kwa sababu tuna appreciate kwamba wame kufika finali, wame kucheza robo finali na Mamelodi Sundowns kwenye ubora mkubwa sana.
Ndio. Ndio.
Tunakiheshimu hicho kitu.
Yeah, tunakiheshimu. Yaani hatusemi kwamba Young Africans hana ubora.
Ana ubora au hawezi kwenda robo finali.
Hatusemi kama Young Africans hawezi kwenda robo finali, lakini ukifanya comparison ya Young Africans na Simba kwenye peak zao, Simba Sports alikuwa ha struggle sana kwenda robo finali.
Yeah. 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 Kuingia. Yeah.
Yaani kwenda robo finali Simba ilikuwa ni kawaida, hadi akabatizwa jina mwaka robo. Jina la mwaka ni wao wenyewe mwaka robo.
Na ni wao wenyewe walisema.
Kwa nini waliitwa mwaka robo?
Wataishia robo finali leo, wataishia robo finali kesho, wataishia robo kesho kutwa.
Waliona ni kawaida. Robo finali tena, robo finali tena.
Kwa hiyo ikawa wao robo finali yani ni jambo la kawaida, tofauti na kwa Young Africans.
Kwa Young Africans.
Robo finali kwa Young Africans limekuwa ni jambo gumu na wanaloliota kila siku.
Wana
Yani ni gumu, ni gumu, ni gumu mno. Ndio maana ukiangalia mwanzo wa msimu malengo yao kimataifa inakuwa ni group stage, kwa sababu wanaamini group stage wao ndo level yao.
yeah. Wanasema group stage.
Wakifuzu robo finali itakuwa ni kama bonus.
Inakuwa ni bonus. Yeah.
Yes, tofauti na Simba. Simba sasa hivi ukiona wanakwambia wao malengo yao ni nusu finali CAF Champions League, kwa sababu wanajua wameshakaa robo finali misimu kama sita, wamechoka kukaa robo finali.
Nusu finali, yeah. Yaani wanatokea robo finali. Wamechoka kukaa hapa.
Msimu uliopita wamefika finali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo hawaoti tena group stage wala robo finali, wanaota nusu finali.
Sahi. Nusu finali.
Yeah, kwa hiyo Young Africans wanabidi waangalie sasa kwamba nini kinachotukwamisha kutoka makundi kwenda robo finali.
Yeah. Kitu gani ambacho kina kwenda robo finali? Yes.
Tuna wachezaji wazuri, tuna makocha ya, tuna kocha mzuri, viongozi bora, ya facilities nzuri.
Top top quality, uongozi mzuri. Tosha.
Nini shida kutoka group stage kwenda robo finali?
Yeah.
Sio kwamba hawaendi, sio kwamba hawana quality, wanaenda, lakini ni kwa kustruggle.
Yeah. Kuna password kidogo hawajaifungua.
Yes, yani kuna button fulani inabidi waibonyeze kidogo tu, itakuwa inawarahisishia kwamba kutoka group stage kwenda robo finali kwao itakuwa rahisi.
Waiguse. Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio.
Kuna watu wanawatetea. Wanasema kwenye hili kundi walilopangiwa msimu huu, wamepangiwa vigongo sana.
Ya, naweza nikakubaliana nao kwa sababu ni sahihi.
Yeah. Yeah.
Ya, Al Ahly, AS FAR, JS Kabylie sio timu ndogo na sio timu za mchezo.
Ni correct.
Ya, ni timu bora, ni timu nzuri, afu wote Waarabu.
Afu Waarabu wote. Yeah.
Lakini yes, lakini na mimi naweza nikawauliza jambo moja au nikawa challenge kidogo.
Lakini yeah. Yeah.
Msimu uliopita ilikuwaje? Msimu uliopita kwenye grupu walikuwa na Al Hilali, walikuwa na TP Mazembe, walikuwa na MC Alger.
Yeah. Yeah. Sawa.
Haya, hapo napo ilikuwa ni nini shida? Yaani
Walichanganyiwa wawili na Mwarabu mmoja.
nahisi ni mentality tu na ni mazoea ambayo yanajenga tabia kwamba kutoka robo group stage kwenda robo finali sisi hatujazoea hicho kitu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa inawawia ugumu, tofauti na Simba.
Okay. Haipo kwenye muscle memory.
Simba tayari iko kitu wamesha kinormalize, yaani kipo kichwani kwao.
Yeah. Kipo tutapita.
Tunaanza msimu tunajua tu sisi kutoka labda robo, kutoka labda robo, lakini Young Africans inawawia vigumu, yani kwamba wao kutoka hata group stage tu inaweza inawasumbua.
Robo lazima turuke. Yeah. Kutoka labda robo. Inawasumbua.
Kwa hiyo iko ndo kinachowapa shida.
Kwa hiyo inabidi Yanga watafute hiyo engo ambao wameshindwa kuifungua ili waende robo final.
Yes, ndio.
Kwa sababu shida sio timu.
Yeah. Of course. Sasa hapo ndo
Yanga ashaongoza Simba asha kuingia akiwa na vigongo pale kweli kweli.
akiwa na vigongo pale Simba ashai kuongoza group akiwa na Al Ahly, AS Vita Club ya moto ya Jumaa Shabani, Soda ya Bemba.
Vita Club. Yeah, yeah. Baba.
Yes, mtu anapanda anashuka kama ana mapafu ya mbwa.
Yeah. Yes.
Elmereki ya moto, yes. Kitu pekee ambacho ningewashauri Young Africans wajifunze kupitia Simba Sports Club.
Hapo kuna notes wanatakiwa wakachukue Simba.
Yaani kuna notes kabisa wanabidi waende ofisini kwa Mangungu pale wapewe notes.
Wakachukue Simba. Wakae na Ngungu boy.
Kwamba we Mangungu unawezaje? Mbona robo finali kwako ni kitu cha kawaida?
Una normalize vipi?
Kwa nini yani wewe kwako robo finali ni kitu cha kawaida? Yaani mnaweza weza vipi? Kwani nyie mnaweza wezaje?
Sawa sawa.
Ya, mnafanya fanyaje hadi mna robo finali kwenu inakuwa ni kitu cha kawaida? Yaani Young Africans wanabidi yani hawana cha niseme hawana cha kujitetea tena. Yaani inabidi ya inabidi wakae wajifunze.
Kwenye hiyo hatua. Yashakuwa timu kubwa sana. Yeah. Yeah.
Wajifunze kwa upande wa pili kwa Young kwa Simba.
Yeah.
Yeah. Yaani wakae Yanga wajifunze kwa Simba. Kwani Simba wanafanya fanyaje?
Yeah. Fanyaje?
Kwa nini wao robo finali kwao imekuwa ni kitu cha kawaida, lakini sisi tukiingia tuna struggle sana.
Kawaida.
Msimu uliopita wamekosa goli hili moja ili wafuzu.
Moja tu wamelitafuta hilo.
Dakika 90 mechi imeisha bila bila nyumbani.
Alafu nyumbani.
Kwa hiyo wameshindwa kufuzu. Msimu huu wana nafasi ya kufuzu, lakini ni ngumu mno.
Yeah. Yeah, yeah.
Yaani nafasi ya kufuzu ni ngumu, ni ngumu mno.
Ina mahesabu mengi sana.
Ina mahesabu mengi sana. Ya, ila tusubiri na kuona chochote kinaweza kikatokea.
Itakuwa.